The book of Psalms chapter 108 verse 10, the Bible says, such as sit in darkness and in the shadow of death, being bound in affliction and iron. Because, verse 11, because they rebel against the words of God and contempt the counsel of the Most High. Kwa Kiswahili, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili mioyo kwa taabu, wakajikwaa, wala hakuna msaidizi. Amen. Father, in the mighty name of Jesus, I want to say that thank you. Asante kwa sababu ya jioni ya leo ambayo unachukua mji huu na unaiweka mikononi mwetu.
Amen. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Na mimi natangaza, Mungu mtakatifu, kwa uweza na mamlaka uliyotupatia, kila shetani litainama na kila dhabahu iliyo kinyume na wewe litachutama na kila pingamizi lazima litanyenyekea.
Ndio Mfalme. Ndio Jehova. Ndio. Ndio Baba.
Na kwa hivyo natangaza kwa uweza wa damu yako ya kipekee ya kwamba neno hii inakwenda kupenya mioyoni mwa kila mmoja aendaye kusikia.
Yes. Ndio Jehova.
Ninajua kuna mganga mahali anaisikia, hata anasema mvua inyeshe wasihubiri, anashangaa tuhubiri.
Yes.
Na najua kuna mchawi anasikia, na najua kuna mrogi anasikia, na najua mlozi, kuna mlozi pale anasikia, najua mpiga ramli kuna kule anakusikia.
Ndio. Ndio. Anaweza. Ndio.
I declare in the mighty name of Jesus, this word is going to meet them, and they're going to surrender in the mighty name of Jesus.
Yes. In the name of Jesus. Jesus.
Asante Mungu mkuu, na ni katika Kristo sisi sote tumeomba tukiamini, sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwanza nikiona hivi najua kwamba hata mbingu limeitikia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now in the book of Psalm, katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 10 inasema ya kwamba walikaa katika uvuli wa mauti na watu wale wakafungwa kwa miketili. Hiyo Biblia yangu nimeona Kiswahili yake iko duni sana. Walifungwa kwa miketili na watu hao walipofungwa wakataabishwa na wakateseka, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu walikataa neno lake Mungu na shauri yake aliye juu. Natangaza kwa muda huu mchache, ninajua kuna watu wanateseka mahali, kuna watu wanalia magonjwa imewaseta, kuna watu wanalia mafigo inawasumbua, wengine wanasema ni kansa inawasumbua, na wengine wanasema ya kwamba ni uchawi, wamerogwa kiasi ambapo hawajui watapata tumaini wapi.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, utakaposikia neno la Bwana pale uliko nyumbani, maisha yako itabadilika, maisha yako itabadilika, maisha yako itabadilika.
Yes, Lord.
Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba maisha yako itabadilika ikiwa utasikiza neno la Mungu. Neno la Mungu lina uweza, lina nguvu ya kuponya, ya kugusa, ya kufungua, ya kutokomesha ngome za giza. Natangaza kwa jina la Yesu. Wewe unayenisikia, natangaza siku ya leo hii ya kwamba pokea hili neno. Hilo neno lilikuwepo pale mwanzo, ilikuwepo na Mungu na ikawa na Mungu na ikawa ni Mungu, na hiyo neno ikaja kwetu. Ukipokea hili neno, ninatangaza unafunguliwa. Ukipokea hili neno, maisha yako ibaki jinsi yalivyo.
Yes.
Hilo neno ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Wale watu Waliteseka kwa sababu hawakupokea neno la Mungu. Mpendwa, usikubali kuteseka, usikubali kuteseka kwa ulevi, usikubali kuteseka kwa dawa za kulevya. Tulilewa kukushinda wewe, lakini tukapea Yesu maisha yetu akayabadilisha. I declare in the name of Jesus, receive this word and your life shall never remain the same. The word of God is able to change you. The word of God is able to heal you. The word of God is able to give you a new direction. The word of God is life. The word of God is eternal. Receive the word of God. Receive the word of God. Yes. Biblia inasema wamefungwa, wengine wamefungwa kwa laana, wamefungwa kwa laana za ulevi, kwa laana za ushirikina, kwa laana mbalimbali, lakini kuna yule awezaye kufungua. Yeye ni neno la milele, jina lake ni Yesu Kristo. Biblia inasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Yaani kila ulimi utakiri hilo neno ya kwamba ndiye Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea neno la Bwana ambaye ni Yesu Kristo, na maisha yako yatabadilika. Umejaribu kwa waganga, haikuwezekana. Ukabadilisha kwa mchawi, bado isiwezekane. Umebadilisha kwa mrogi, bado imenata. Natangaza kwa jina la Yesu, kuna yule mganga mmoja aliye juu ya waganga, jina lake ni Yesu Kristo. Hebu mjaribu leo hii na uone kama maisha yako haitawahi kubadilika. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Siku moja kulikuwa na mwanamke alikuwa amejulikana kama Msamaria. Yule mwanamke alikuwa kahaba kweli kweli, na alikuwa na mbinu zote kupata mume anayetaka. Lakini siku moja alipokutana na huyu neno aitwaye Yesu Kristo, maisha yake yalibadilika, kiu yake iliisha. Kutana na Yesu uone maisha yako yakibadilika. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Najua uko nyumbani unanisikiza, na hata hivyo hawezi sema tusikii, unasikiza vizuri, na ndio maana nakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba ukiwa hapo nyumbani, pokea habari hii njema, kwa sababu kuna miaka inakuja na kuna siku inakuja, kutakuwa na njaa. Sio njaa ya chakula, ni njaa ya neno la Mungu. Utatamani uhubiriwe hata wakati kama huu, lakini hutawahi kuisikia. Pokea Yesu abadilishe maisha yako. Pokea Yesu abadilishe maisha yako. Pokea Yesu abadilishe njia zako. Pokea Yesu akubadilishe. Kuna raha ndani ya Yesu. Wewe ambaye umekabwa na ukashikwa na ulevi, wewe ni mlevi, hauwezi kuishi bila kunywa pombe. Umekunywa vitaputapu zote mpaka vitaputapu za kujua wewe. Natangaza hivi leo, kuna yule awezaye kukukomboa, naye ni neno la Mungu, jina lake ni Yesu Kristo. Anaweza kukutoa kwa vitaputapu, anaweza kukutoa katika kuchana. Umechana miraa, umechana kweli kweli. Kuna yule awezaye kukomboa katika kuchana miraa na akakuingiza katika paradiso, katika uzima na uzima wa milele.
Can you say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Natangaza ya kwamba Bwana Yesu akiingia kwa nchi, akiingia kwa area, akiingia kwa maeneo, maeneo inabadilika, watu wanaanza kutajirika, watu wanaanza kufunguliwa. Wewe umetaka ufunguliwe, mambo yamekuwa magumu sana. Hebu mjaribu Yesu uone. Jaribu Simba wa Yuda, jaribu Simba wa Yuda. Hallelujah.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Let me tell you. Tunahubiri wakati huu wa mvua kwa sababu hii ni siku ambayo iko na picha na iko na taswira kamili katika kiti cha enzi. Siku za mwisho utaonyeshwa mvua ikinyesha na utawekewa usikie sauti kama hii, na utaambiwa ulisikia ama hukusikia. Utasema siku hiyo ni nani angekosa kujua? Manake siku hiyo tulifanya kwamba watu hawa ni wenda wazimu, kunanyesha na wao wanahubiri kiasi hicho, they are desperate. Let me tell you, we are not desperate. We are desperate for your soul, because we know any time Jesus Christ anarudi, na akirudi utakuwa wapi wewe? Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa jirani wa nani? Natangaza kwa jina la Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akutoe kwa mabusu na akutoe kwa laana, akutoe kwa vifungo na akuweke huru. Alikuja kutuweka huru, na mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa walevi kukushinda wewe, tulikuwa wakorofi kukushinda wewe, tulikuwa watu wenye vitaputapu wewe nyuma, tulikuwa watu wa kuvufisha hata bangi kweli kweli wewe nyuma, tulikuwa watu waizi wewe bure. Lakini Kristo alipokutana maisha yetu aliyakengeusa kwa dakika moja. Na sasa hivi ukikutana na sisi unadhani tulizaliwa hivi tukitoka mbinguni. Mpokee Bwana Yesu, mpokee Bwana Yesu, mpokee Bwana Yesu, mpokee Bwana Yesu. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni mfalme wa falme. Katika yeye kuna dumu uzima wa milele na milele. Amina. Hallelujah.
Amen.
I know you are saying in your spirit, these people, they are mad. Indeed, we are mad, and that's why we are like this. We are mad because of Jesus Christ. And I declare, let that madness capture you, you too. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.